Ni Jumatano njema, karibu sana ndani ya uwanja wa Kenyatta. Tupo ndani ya kaunti ya Machakos, ikiwa ni timu inayosare mara nyingi mpaka sasa, Kariobangi Sharks kuweza kuvana na mabingwa mara nne wa ligi kuu nchini Kenya ni wanajeshi Ulinzi Stars, ikiwa wote wana nembo ya FIFA kifuani, Kelvin Maina na wenzake wale wakiwaleta ndani Kariobangi Sharks na wenzao Ulinzi Stars. Kwa upande wa Ulinzi Stars wakitumia mfumo wa 4-3-3. Kocha Danstan The Don Nyaudo amefanya mabadiliko mawili kumleta ndani Alex Masinde Kasambole kichukua nafasi yake Leshan Ole Motian, lakini baada ya kupona na kutokea bench mechi iliyopita dhidi ya Murang'a Seal, tulikuwa anacheza na mfumo wa 4-3-3. William Muluya Kanu amefanya mabadiliko mawili ikiwa leo ameanza Andreas Odhiambo, the sensational Andreas, akichukua nafasi yake Price Musebe Omenda. FIFA referee Kelvin Maina, ikiwa ni msimu wake wa tatu, anasema tupo tayari, tupo mubashara kabisa kutokea uwanja wa Machakos, tupo Kenyatta Stadium. Karibuni sana popote pale mlipo kwa ngarambe hii ya ligi kuu nchini Kenya. Wapo nyumbani wanajeshi Ulinzi Stars wakiwa wanapiga uzi nyekundu yenye michirizi nyeupe, lakini wapo ugenini leo ni vijana wa Kariobangi Sharks na uzi wao nyeupe juu chini. Nyuma ya bombo tuko na Michalso Nyango Mabululu, nikienda sambamba na kijana chipukizi Elijah Momanyi. Kwa hivyo kamkawa kuenjoy mchambuzi Elijah Momanyi. Freddy Koduor nakosa utulivu kwa mara ya tatu anapoteza Freddy Koduor. Zablon Kutela Zabu pambana mali ya Mungu Ali Salum Omar napangua Sule anautaka Sule, mali ya Mungu Ali Salum Omar naachilia fataki gula kushoto,
Walipresiwa kwa haraka sana, zungumzia walikuwa wanajaribu kwanza bila pale nyuma, lakini akaipata vizuri kumtafuta Ali Salim. First touch ile akageuka vizuri moja kwa moja, mguu wa kushoto ambao ndio kama mguu wa adhabu, lakini mlinda lango Omondi Rix fanya kazi ya kikweli. Watazidi kumwangalia sana dogo huyu.
wanaibadilisha huku, anakatalia lakini amempasia Mesha Karani Makoha, amezuia ubora kabisa. Timothy Mala Ikavi, mfalme la pauza Timothy Mala,
Ilipigwa pasi nzuri kumtafuta Mesha Karani, lakini akaukosa kwa kichwa Timothy Gavi, lakini akarejea na akaushinda, ila alikuwa too slow ku make decision. Mesha Karani alijikokota sana na kuchukua muda mwingi wa kuamua, anaachilia fataki. Keavi amerejea,
njano hiyo ameitoa Kelvin Maina baada ya kumnyima nafasi ya kuanza kipa yule Sylvain Rix ule Omondi.
unnecessary mistake hiyo, amemzuia kwa uwazi nafasi ya kuweza kucheza goal kick mchezaji Omondi Rixa. Kai Panchol sasa dakika 15 tayari ashapata njano. Andreas Sensational Odhiambo akicheza.
Ameondoka Zabu, amepoka mali uzuri. Zablon Kutela anapiga kwa mali ya Mungu, goal line clearance ile yake Freddy Oduor.
Zablon Kutela kwa amepigiwa pasi nzuri akaondoka na kuwatoka kabisa kina Birgen Brian, kaleta krosi akawa na ucheza ile Ali Salim, nusura tu wapatikane, kisha mpita kabisa Omondi Rixa, lakini Freddy Kodor amefanya kazi ya kikweli, au pia na idadi ya mabeki wengi ambao wanashinda mpira.
Wamecheza ndefu kwake BM10 Boniface Muchiri, badilisha Mesha Karani, alikuwa eneo la onside. Walinzi wote wa Kariobangi Sharks walikuwa wanaitafuta kibendera chake Fanuel Muyelele, lakini amejituma kweli kweli. Mlinzi wa kati
Lienda vizuri Boniface Muchiri akaushinda, akamchenga vizuri Len Levite tena akatoshea, akaipiga pass. First touch ilikuwa nzuri, lakini Mesha Karani kutazama kwa karibu unaweza ukasema Kevin Onesmus Lika timing yake ilikuwa nzuri na akaushinda mpira.
mwanajeshi huyu analeta ndani huku, cheza kichwa na kataa Seba, Seba double save, wameondoa Byron Otieno Ngolima.
Wameponea chupu chupu tena Kariobangi Sharks. Double save yake Sebastiano Seba Wekesa. Anaingia ndani tena Tele na Tele Ochieng. Nakataa Victor Ngume Gundo. Watarusha wao wenyewe. Dennis Waweru Munyao.
Hapo utasema mlinda lango amefanya kazi ya kikweli. Kazini mwake kuna kazi, sio mara ya kwanza, sio mara ya pili. Wekesa anafanya kazi.
Wekesa.
Wekesa,
Na wakati huo huo Pilato wa mchezo Kelvin Maina, mfanyabiashara huyu kutokea kaunti ya Nakuru, amepuliza kipenga kwa sheria. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika, lakini Ali Salum Omar dakika ya 9 alikuwa na nafasi murua kabisa, akaokoa kwa ubora Sylvain Riggs Omondi Sule kabla kuweza kumaliza 45 hizi za kipindi cha pili, na papo hapo amepuliza kipenga chake. Tupo mubashara tena kipindi cha lala salama, kipindi cha pili, nusu ya pili ya mchezo wa leo, kiwa tupo mubashara kabisa kutokea uwanja wa Kenyatta, kaunti ya Machakos, ligi kuu nchini Kenya, raundi ya 22 bado ni bila bila. Nguvu mpya Javan Omondi ameanza kushoto ya kutisha kweli kweli, nakataa Guy Panchol yupo kushoto, huku Kevin Musambai very flexible kabisa, anakimbilia sensational Andreas Odhiambo, sense anadaka Sule, ameikosa Andreas Odhiambo
lakini alirejea kwenye lango kisha akasogea mbele na kumzuia kabisa mchezaji Andreas Odhiambo. Sensational, muda wa kuweza kucheza mpira kwenye nyavu, ila angeuinua juu tu. Ali Salum alikuwa mbele yake. Quick thinking ile.
kwake Dennis Waweru Munyao.
Kanaondoka kwenye ubora wake Javan akiwa amewachenga karibia wachezaji wote, lakini kabla ya hapo au baada ya hapo Dennis Waweru Munyao akafanya timing yake mbovu.
Tuione itakuwa ni ya rangi gani? Ametoa kadi ya njano kwake Byron Otieno Ngolo.
Sio kawaida yake Byron Otieno Ngolo kucheza madhambi, ila anajaribu kwenda kuwania mpira, hakumgusa, lakini kwa amekwenda kuinua kiatu. Akasema nia ilikuwa ni kucheza mpira lakini akaukosa, kawa mguu wake umeinuka, basi wenyewe wanasema ni dangerous play ile ama intention ambayo ameadhibiwa nayo.
Huenda onekana wameridhika na sare kati ya timu hizi mbili. Na Pilato wa mchezo Kelvin Maina anamaliza 90 ikiwa ni sare nyingine tena, lakini ni clean sheet ya 8 kwa upande wa Sylvain Riggs Sule Omondi. Takuwa naiongoza clean sheet ile kati ya wakipa wa ligi kuu nchini Kenya. Dakika zote 90 nimekuwa na kijana chipukizi Elijah Momanyi. Mimi ni Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.